Serikali imekuwa ikiwawezesha watu wenye ulemavu kushiriki katika maadhimisho ya kimataifa ambayo hufanyika katika nchi mbalimbali duniani kama vile Misri, Abu Dhabi, Marekani na Ufaransa, na wamekuwa wakiwakilisha vyema nchi yetu katika mashindano hayo. Hongereni sana sana. Kadhalika, serikali imeweza kutoa nafasi za uongozi kwa watu wenye ulemavu katika wizara mbalimbali nchini, na kwa hakika sote ni mashahidi juu ya namna wanavyotekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuhakikisha inaweka mazingira mazuri kwa watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kufikia ndoto zao walizojipangia. Niwahakikishie kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na nyinyi na jumuiya nyingine za watu wenye ulemavu na kuhakikisha inaweka mazingira wezeshi ambayo yatawasaidia watu wenye ulemavu kufaidika na fursa mbalimbali hapa nchini. Nitoe wito kwenu kuendelea kuongeza nguvu zaidi ya uwajibikaji na kuwahamasisha watu wenye ulemavu juu ya kuchangamkia fursa mbalimbali zinazojitokeza katika taifa letu. Tumesikia changamoto ambazo zimetajwa. Wamesema kuna changamoto ya sheria ya haki miliki ambayo kwa sasa iko katika ngazi ya makatibu wakuu. Niwahakikishie tutakwenda kulisimamia jambo hili na kuhakikisha kwamba sheria hii inapelekwa katika ngazi zinazostahiki na hatimaye kupelekwa Baraza la Wawakilishi kwa kukamilisha utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba hili tunakwenda kulisimamia na linakwenda kufanyiwa kazi kwa haraka iwezekanavyo, na inshallah tuombe dua likamilike vizuri na mambo yataenda vizuri bila shaka. Na tutachukua kila aina ya kutoa kipaumbele kwenye watu wenye ulemavu. Na hili tumesema hata kwenye ajira, tumesema ikiwa tunaona kuna pahala kuna mtu mwenye ulemavu, huyu mtu apewe kipaumbele. Kitu muhimu aweze kukifanya kile ambacho tunakwenda kukikusudia. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu wananchi na wenzetu wa jumuiya hii ya watu wasioona na wale ambao wana ulemavu wa aina nyingine yoyote. Sote sisi ni walemavu watarajiwa. Hii ni mipango ya Mungu. Serikali tutatoa kila aina ya ushirikiano na tutafanya kila juhudi kuhakikisha fursa zenu, haki zenu tunaweza kuzipata kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini nyote ama sote tumekuwa mashahidi wa namna viongozi wetu wakuu wanavyotoa fursa kwa watu wenye ulemavu katika ngazi mbalimbali, kwenye teuzi zote. Kama kuna mtu ana sifa, basi tunafanya naye na tutaendelea kufanya hivyo katika nyanja zote. Sasa hili jambo la awareness likifanywa vizuri litaweza kuondosha hizi dhana nyingine ambazo zinaweza kuwarejesha nyuma maendeleo ya watu na jumuiya hizi za watu wenye ulemavu. Lakini na jambo la tano ilikuwa kaya maskini. Hili lipo kwenye ofisi yangu, na mimi nataka niwahakikishie wanajumuiya hizi, tunataka tusimuache mtu nyuma kwa sababu ya ulemavu wake. Sote twende pamoja, tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja, tushirikiane pamoja.